Mradi wa ujenzi wa soko la Ngoliba huko Thika umesitishwa ghafla baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kupata agizo la mahakama kusimamisha mradi huo. Jaji Dora Chepkwony wa mahakama ya Kiambu alitoa amri ya kusitishwa kwa mradi huo na kuagiza kampuni ya ujenzi ya Enchanting Idara ya Nyumba pamoja na washtakiwa wengine 7 kutoendelea na ujenzi huo hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na uamuzi kutolewa. Serikali ya kaunti ya Kiambu iliwasilisha kesi mahakamani baada ya mwanakandarasi aliyeteuliwa na idara ya nyumba ya serikali kuanza ujenzi wa soko hilo wiki 3 zilizopita chini ya usimamizi wa mbunge wa eneo hilo. Uamuzi huu umetolewa wakati ambapo Rais William Ruto anaendelea na ziara yake katika eneo la Mlima Kenya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo eneo la Mlima Kenya. Kufuatia agizo hilo la mahakama, maafisa wa utekelezaji wa sheria hapo jana jioni walifika kwenye eneo la ujenzi.
Government na national government, ambayo national government ndio imetupatia hii soko na county government inasema soko ndio inafaa kujenga. Kwa hivyo hapa ni vizuri serikali iweze kutenganisha hii maneno na sasa tuendelee na ujenzi wa hii soko.
Waache Ngoliba ijengwe soko at least ya advance. Waache ile maneno ya kuuzia mboga kwa barabara na hii maneno ya kuzunguka zunguka huku, watengeneze kitu at least yenye iko hata matourist wakikuja ama wa president akikuja anaona ni soko ya maana.
Ngoliba Ward kazi haijaisha. Hata nilikuwa nashangaa sana, mzee anakuja kukataza mama ajenge soko. Kama ako na pesa hizo anasema 35 million ajenge watu wa Magogoni soko. Sisi hatupingi ajenge soko. Kwa hivyo kama governor, please, una pesa, kuna kazi nyingi unaweza fanya. Wacha hii kwanza hata hawa watu tulichagua rais na tukachagua Madam Alice, kama ndio wanatujengea soko, kubali. Kubali kabisa tujenge, kwa sababu tutaendelea mbele.
Kwa zaidi ya mwongo mmoja, wakazi wa vijiji vya Kimbo na Matangini